Ukiona kanisa jinsi ilivyo, neema ya Mwenyezi Mungu imeminikia hawa, na mimi nakutakia mema, lakini ninashangaa baraka ambayo umeleta hapa, mbona hujaleta baraka hii nyumbani? Utaleta lini? Lakini mchungaji, endelea kubaki hapa, usikuje nyumbani juu unaweza nihatarishia maisha ya kisiasa, uvuto ambao uko nao. Lakini kila ambacho nataka nimweleze mchungaji ni kwamba sisi ambao tumelelewa kanisani tunajua itikadi na miidili yetu ya kanisa. And it is time the church rise to the occasion. Ukisikia mambo ambayo yanaendelea makanisa, unasema mchungaji, imefika wakati tuwaweke hata sisi nyinyi maombi. Wiki jana tuliposoma magazeti hatukufurahia kila ambacho tuliona, na ni vizuri sisi tuseme. Lakini jinsi wewe umesimamia kanisa, tutajivunia. And we want to be associated with you because you are righteous. Kwa wale vijana ambao wako kanisani, ndio niende yale mambo mengine. Mimi nataka kutoa changamoto kwa vijana. If you want to get the right husband, get it from the church. If you want to get the right wife, tafuta wife ndani ya church. Juu anajua umuhimu wa kuomba. Juu hata wewe ukitaka kulala kama umechoka, wife anakuombea juu yeye anajuanga kanisa. Kwa hivyo mimi ninataka kutoa changamoto kwa vijana wenzetu. Mtoto ambaye amelelewa kanisani ni tofauti na mtoto ambaye anatembea kwa barabara. So as a young man and young women, mimi nataka kutoa changamoto. Tafutaneni ndani ya kanisa, because the outside there is very challengeable. Tumekuja hapa kama viongozi, na nikisimama hapa labda kamanda anaweza jua na mchungaji na wachache. In 2007 and 8, kati ya hawa mimi ndio nilikuwa bunge, and I was the youngest member of parliament in 2008. Na mahali kulichomeka sana ilikuwa ni kwangu. Mahali watu walienda kuishi kwa kambi ilikuwa ni kwangu. Nakumbuka kirafiki yangu alikuwa anaitwa Charles Kimani, alikuwa anaitwa Chalo. Alikuwa na mimi high school na tukaenda na yeye university, na tukaishi na yeye kwa dorm moja na tena hostel moja university. Wakati watu walikuwa kwa kambi Burnt Forest, yeye ndiye alikuja kwa sababu alikuwa anajua mke wangu, akajilazimisha akasimama kwa gate yangu, na walikuja watu sita. Na unajua kwa sababu ya hii lugha ya vijana tukaongea, wakasema Mwesh, tumekuja hapa mazee hatuwezi kutoka. Madhangu, uncle wangu, bro wangu wote wako kwa kambi huko Burnt Forest. Itabidi umejipanga mzee. Wewe ni beste yetu, tumekuwa chuo pamoja, tumekuwa tukianda mashore pamoja, sasa ni aje tena unawacha hawa watu mapero wetu wako kwa kambi? It was a big challenge kwangu. Na hiyo siku mimi nilitoka nikasikia Kibaki alikuwa ameenda Zimbabwe, Zambia, na akatoka Mozambique. Na wakati huo kati ya sisi watu wa ODM na PNU hatukuwa tunaonana. Nikatafuta rafiki yangu anaitwa Saimo, alikuwa MP. We get crash, tukaenda mpaka airport kutafuta Kibaki. Wakati huo Ruto na akina Ruto Isaac na kila mtu hakuwa anataka kusikia Kibaki tutamfanyia nini. Mimi nikajilazimisha, nikaenda nikapanga laini. Nashukuru marehemu Saitoti akasema wacha huyu Kutuny ingawaje ana spidi, wacha asalamie Kibaki. Wakati Kibaki aliponikaribia mimi nilimshika mkono kwa lazima na nikamkazia na nikamweleza mzee, lazima tusungumze, watu walioko kwa kambi warudi makwao. Akaniruhusu tukazungumza, na hiyo ndio ilikuwa safari ndefu tuliyoanza mpaka leo tuko kwa ndani ya serikali. Ninasema hii kwa sababu gani?
Ninasema hivi kwa sababu jana mimi nimesikia viongozi kutoka Bonde la Ufa, mahali ambapo mimi natoka, wanatoa vitisho, wanamweleza kiongozi wa taifa kwamba tangaza msimamo, na watu wanatishia kwamba usipotangaza msimamo tutaonana. Hiyo ni sauti ya kupanga chuki. That is incitement. Mimi ninataka kueleza viongozi wenzangu ambao tunatoka sehemu moja pamoja, hakuna kura inalazimishwa. Hata mke huwezi lazimisha ndio uoe, lazima unyemelee. Hata mrembo unampatia nyama ya ulimi taratibu, hauwezi lazimisha. Lakini zile matamshi ambayo niliona jana lazima ichunguzwe. Na mimi pia ninataka kutoa challenge kwa yule ambaye ni kiranja wao. Huwezi kuingia kwa mamlaka kwa kutumia vitisho. Kila ambacho unasema mchana lazima isemwe usiku. Na siasa, unajua watu wengi wanasahau, politics is very dynamic. It is interest that remain permanent. Na tukielewana na wewe, tutaelewana kwa misingi ya kila ambacho utanipatia. Kwa hivyo mimi ninataka kusema hivi. Baada ya mimi kuondoka kwa siasa, nikakuwa mshauri wa rais kwa miaka 5. Mimi nakumbuka 2014, ndio niwapeleke kwa history kidogo. Nikamweleza rais na deputy walikuwa wanakunywa chai na mimi nilikuwa nimeketi hapo. Nikawaeleza heri Raila akiwa ndani kuliko Raila ambaye yuko nje. Na mimi nimepima Raila huyu, nikaambia rais, shida ya Raila, pewa mamlaka na bora ashibe, utalala usingizi. Bwana asifiwe. Na ukweli ni kwamba hata wakati mimi nilikuwa Ikulu, na nitasema hii vizuri sana, tulikosa usingizi wakati Raila alitoka nje. Alitusumbua vya kutosha. Na licha ya kutusumbua, taifa ilianza kuenda kuharibika. Uchumi ilizorota, usalama ikaharibika. Then tukakubaliana ni nini itafanyika ama ni gharama gani tutalipa hii dunia na Kenya itulie. Tukasema itabidi we trade peace with handshake. Ndio Raila akaja, kwa sababu yule anayevaa kiatu ndio anajua mali imemfinya. Tulikuwa tunajua kila ambacho Uhuru anapitia. Hata ukimwona Uhuru wa leo ni mweupe, Uhuru wa zamani ni mweusi. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru, na nataka kusema hapa bila kuficha, kama wewe ni rafiki wa Uhuru, angalia dunia venye imejipanga na Kenya venye imetulia. Kama wewe ni rafiki wa Uhuru, kufa kusikana, lazima uunge handshake. Kwa sababu hii imepatia Uhuru jina mzuri, sio Kenya peke yake, but dunia kwa ujumla. Lakini yule ambaye anapinga handshake ndio adui wa Uhuru Kenyatta. Na tena watu wanakuja wanatuletea siasa ya fisadi. Mimi nataka hata kuchallenge Uhuru. Legacy ambayo Uhuru atawacha sio Big Four. Legacy ambayo Uhuru atawacha Kenya hii ni kumaliza ufisadi. Mimi nataka kuuliza nyinyi waumini wa kanisa, pesa ya deni imelipwa 21 billion, ikanunua towels ya milioni 20. Nikajiuliza towel inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kukanunuliwa, na hii ni makosa, pombe ya milioni 15 inafanya kazi gani kwa ujenzi wa damu? Kodoro ya kulalia, mattress ya milioni 8. Inaitwa nini? Kuna kitu ambaye ilinishangaza sana. Pilo ya milioni 4. Wakati Uhuru anasema hii kitu ichunguzwe, watu wanaanza kutaja Uhuru kwa majina.
Na mimi nataka kutangaza hapa kwamba yeyote ambaye anakashifu uchunguzi ambao unaendelea, yeye yuko ndani ya hii sakata. Hiyo sio siri. Wao ndio walishiriki katika uporaji wa hii mali. Na mimi ninataka kuuliza, uwizi wa mahindi juzi imefanyika, sijasikia wakitangaza na kufanya hii vita. Mimi na Alfred na Tiren ndio tuliumia kutetea wananchi. Shida ya fertilizer hiko, sijasikia wakitetea. Hii damu peke yake ndio wamejitoa, karibu wanaweza shika transformer wapigwe na shock. Na mimi nataka kusema kama kiongozi mmoja ambaye anatoka Rift Valley, we will never go back to the incitement politics again. Hiyo mimi nataka nihakikishie nyinyi. Kama unafikiri utatumia nafasi ya kutaka mamlaka kuchochea watu, ndio watu waoge wa makabila mengine wakuwe waoga, ndio wakulazimishe ukuwe rais, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mimi ninazungumza kama mjumbe mwenye niko na constituency ya makabila mengi. Chairman wangu wa CDF anaitwa Mama Njeri. Driver wangu anaitwa Ondare. CDF manager kabila ingine. Alafu unataka kusema kwamba tutaruhusu hii? Hatuwezi kuruhusu. Na kama wanafikiri wataturudisha 207, 208 mpaka 209, mahali unashikilia mtu vitisho ati ndiye alale chini, Kutuny yako hapo. Nitasimama na Wakenya round hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.